Kwa hiyo duniani hapa tumeumbwa na tukagewa akili, lakini akili zinatofautiana, na ukiwa na akili nyingi sana unakuwa ni mjanja sana, na lazima ujanja huo ukukusanyie maadui wengi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Umezungumza swala kwamba una maadui wengi sana, labda imekuwaje sasa hivi una maadui? Hii imekaaje?
Sio sasa hivi, sio sasa hivi, sio sasa hivi. Mimi na maadui toka nimeanza kuika kwenye mziki 2006, ni baada tu ya kuambia mbona mnatulipa hela ndogo wasanii kutoka Jamaika, Marekani, mnawapa milioni 100 kwenye nchi takatifu ya Nyerere. Ndio likawa kosa, ndio baada ya hapo ndio nyimbo zangu zikawa hazipigwi Clouds. Zikifunguliwa media zingine, ilikuja Magic na wenyewe wakaongwa, wakanunuliwa, wakawa wapigi. Ikaja tena ikafunguliwa EFM, wakanunuliwa, wakaungana, ikawa wapigi. Ikaja East Africa TV na radio na yenyewe wakaungwa mle mle, wakawa wapigi. Imekuja Wasafi tena pale tukawa pamoja 2018, 2019 yakatolewa majeshi Clouds yakamwagwa pale Wasafi, nafikiri nyinyi mnajua. Kwa hiyo kote kule ni kuhakikisha mimi sisikiki, lakini kwa damu ya Yesu Kristo huwezi ukanizima, kwa sababu hujanizaa, hujaniumba, na ndio maana vyombo vya habari vyote mmejaa hapa. Nazungumza, nasikika na kuwika kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kati, kama Mwenyezi Mungu anavyosikika asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Sawa sawa.
Yeah.
Jambo la maana sana. Sasa watazamaji wanatamani kufahamu namna ulivyoipa heshima game ya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi hatuoni Konki Master ukifanya game ya muziki wa Bongo Flava. Labda hii imekaaje na mambo gani ambayo yanazuia usifanye game ya muziki?
Kuna sababu mbili. La kwanza, mziki uliopo unaendeshwa na madj na watangazaji. So music is passion. Mwanamuziki anatakiwa aimbe mziki anaoupenda kutoka moyoni. Kama anapenda R&B, akiimba R&B ataperform vizuri na atadumu kwenye maisha yake ya kimuziki kwa sababu anaimba kitu ambacho anakipenda. Hip hop, ukistiki kwenye hip hop, kama wewe passion yako ni hip hop, utadumu milele. Kama ni zuku, ni zuku. So tulikuwa na wasanii wa R&B wakali tu, wakina Bushoke, wakina Banana Zorro, wakina TID, wakina Q Chief, wakina Lady Jaydee. Wote hawa walibadilishwa wakaanza kuimba mazuku. Nafikiri mnajua mazuku yamewapeleka wapi mpaka leo chali. Kuna wasanii walikuwa wanaimba hip hop wakabadilishwa. So tumeenda na Bongo Flava. Baadaye imekuja sasa hivi ma DJ watangazaji wakamwambia bwana, mkicheza mkipiga mapiano ndio tutapiga. So ma producers pamoja na wasanii wanafanya mziki wanaotaka ma DJ na watangazaji, si mziki. Mwanamuziki siku zote watakiwa ufanye mziki. Hata ukiwa una perform jukwani unaona kabisa ile feeling kabisa inatoka moyoni mpaka usoni. Lakini kama mimi sasa niambie eti sasa hivi, unajua sasa hivi Tanzania ilivyo, wanaweza wakasema sisi tuna promote R&B. Kwa hiyo eti mimi na sauti yangu inianze kujilizaliza kweli, baby baby baby, kweli. Kweli eti na nyinyi semeni kweli. Eti nikawa najiliza kabisa kama Raymond kabisa, kisa tu redio zinataka tuimbe R&B, tuimbe reggae kwa sababu redio zinataka reggae. So hii ni dictatorship, na ndio maana nikiongea vitu kama hivi wanakasirika, wanabana. Hawawezi kunibania. Mkiziba hapa mimi natoboa hapa, mkibana hapa mimi natoboa hapa. Mwisho wa siku nitawatoboa kila siku.
Umezungumzia hapo kuhusu kubaniwa na media huko nyuma, lakini baadaye mpaka Wasafi ukasema kukatumwa majeshi na wenyewe wakakubania. Wakati upo sawa na Wasafi, tuliona ulifanya mpaka wimbo na Diamond, wimbo ambao uliupa jina kabisa kwamba utaitwa Lego, na ule wimbo mpaka leo haujatoka. Baada ya hizi mambo ambazo zimetokea ukawekwa pembeni, ule wimbo pia hukuondoka nao Wasafi, Diamond aliuzuia, au ule wimbo uko wapi?
Yaani kwanza baada ya Konki na Rayvanny tulikuwa studio na Rayvanny. Wananipenda sana wale madogo. Lakini kwa sababu Wasafi Media sio ya kwao. Wasafi Media wale wale wenye Clouds ndio wenye Wasafi Media. Nimeeleweka vizuri? Wenye Wasafi TV na radio ndio wenye Clouds. Kwa hiyo utofautisha kati ya Wasafi Media, yani TV na radio, na Wasafi Music Band. Yani WCB ni lebo ya muziki ambayo ni ya Diamond na wasanii wake. Hiyo ni lebo ya nini? Ya muziki. Alafu kuna Media TV na radio. Hiyo ni kampuni nyingine kabisa. So umeelewa tofauti? So mimi na WCB ambao ni Diamond na wasanii wote wakina Rayvanny hatuna ugomvi. Lakini tukienda kwenye Wasafi TV na radio ndio huko kuna ugomvi, kwa sababu kuna mafangas kibao yametolewa Clouds ndio yanaendesha TV na radio. So umeelewa?
Kuhusu wimbo.
Kuhusu wimbo, tukiachana na Rego, tulikuwa studio na Rayvanny, tuna rekodi, sijui taarifa zikafikaje, jamaa wako studio wana rekodi. So baada ya pale Rayvanny akapigiwa simu akatoka nje.
Sinza kwenye studio yake. Alivyotoka nje baadaye akarudi akaniambia, bro, kuna emergency imetokea, tutamalizia kesho. Tulikuwa tumeshamaliza chorus na kila kitu. Ushaelewa? Diamond alikuwa ndio naye aje. Baada ya hapo Rayvanny akawa apokei simu zangu, apokei simu zangu. Kumbe kashatishiwa, ukiimba tena na huyu msanii na wewe hatutacheza nyimbo zako. Kwa hiyo kuna wasanii hawawezi kunipost kwenye Instagram zao kwa sababu wanatishiwa kutokusikika. Kuna wasanii hawawezi kunisupport live kwenye vyombo vya habari kwa sababu wanatishiwa watapoteza kwenye muziki. Kuna wasanii hawataki kulimba na mimi kwa sababu nyimbo zao hazitachezwa. So najua na wasanii wote tuko pamoja na ni washikaji, tukikutana tunapiga story. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo sina ugomvi na wasanii, ni hawa machawa. Na mimi nawaambia hivi, paka tone la mwisho kama Gaddafi na Libya. Hakuna kusurrender. Hii ni Mambas 24. We live your life.
Yeah. Wakati upo Wasafi, mmoja kati ya msanii ambaye ulikuwa karibu naye sana na alikuwa ni mshikaji wako ni Rayvanny kama ambavyo umesema. Baada ya hizo story kwamba Rayvanny ameambiwa bwana, ukifanya wimbo na huyu mtu na nini ni kwala, maisha ya kawaida, wewe na Rayvanny huwa mnapiga story na labda mnaongea mambo mengine.
Nimesema hivi, sina ugomvi na msanii yoyote. Wasanii tunakutana, tunapiga story, tunawasiliana kama kawaida. Lakini tukija tu swala, mimi hata weusi wakina Jinako, wakina Rodaisi, washikaji zangu kufa. Kina Niki, wote washikaji zangu. Lakini kuna siku moja Jinako alinichekesha sana. Nilikuwa na rekodi kwa Titach, nikamwambia Titach, akaniambia muite Jinako aje apige chorus hapa. Mimi nikacheka kwanza. Baadaye nikamwambia mpige Jinako. Kaongea na Jinako, oya Jinako, kuna chorus hapa, njoo upite. Jinako akaniambia, blaza, nakuheshimu sana. Wewe ni mwanetu kinoma, chuga yote ni ya kwako. Lakini nikimba na wewe tu nitakuwa nimenyea kambi. Unaelewa hiyo kauli? Nitakuwa nimenyea kambi. Maana yake nyimbo zake naye Clouds hazitasikika. Sababu unaona kama Weusi na Clouds wako sawa. So ukishaona hali kama hiyo, wewe ni mwanaharakati yoyote duniani, usiwalazimishe watu au ukawasababishia watu kuingia kwenye majanga ambayo wao hayawezi kuyavumilia. Shanaelewa vizuri. Nikupe mfano. Yesu Kristo alivyokuja duniani aliyajua mateso yote atakayoyapitia, na ndio maana alisali akatoka hadi jasho la damu, mpaka akaomba yeye Mwenyezi Mungu Baba, ingebidi hiki kikombe nisikipitie, yani mateso yale, lakini kwa sababu ya upendo wako inabidi tu niyashiriki haya mateso. Ushaelewa vizuri? Lakini ule msalaba sasa, kwa nini Yesu alivyokamatwa alimwambia Petro, rudisha upanga wako kwenye ala, usiwakate hawa. Alafu akaambia wale wakamataji, nichukueni. Kwa nini hakuwaambia wakamataji nichukueni na mitume wangu? Aliwacha mitume. Yeye akaenda akaanza yale mateso, na siku alipofufuka akatokea kwenye hekalu. Kwa nini Yesu alivyowatokea kwenye hekalu wakiwa na uoga wamejikunyata kama njiwa, hakuwaambia nyinyi ni wapumbavu, mmeniacha peke yangu, hamjanisaidia hata kubeba msalaba? Kwa hiyo duniani tumeumbwa, kila mtu ana msalaba wake. Msalaba wa wewe sio msalaba wangu. Huu msalaba wa wakati na wa jamaa, siwezi kumuingiza Jux, siwezi kumuingiza Shetta, siwezi kumuingiza Leo. Hata wao waga wananiambia blaza, harakati zako ni nzito. Mimi hata Weusi, Professor J, wasanii wote unaojua wananiambiaga blaza, harakati zako ni nzito. Sisi hatuna moyo kama wa kwako, sisi ni waoga. Na mimi nilishawaacha hivyo, lakini siwezi kuwalazimisha kwa sababu wao uoga wao ni kwamba wakibaniwa tu kuchezwa nyimbo zao, wakinyimwa tu matamasha, wamekufa na njaa. Lakini mimi Mamba siwezi kufa na njaa kwa sababu nakula mwili na damu ya Yesu Kristo. We live your life.
Kwa sasa hivi tunashuhudia mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo wako wa kimaisha. Yaani umesimama zaidi kwenye kumtegemea Mungu tofauti na huko nyuma ambapo kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kwako. Kuna watu huko nyuma kulikuwa na vitu ambavyo vilishatokea, kuna watu ushawazungumzia kwenye mitandao ya kijamii mkawa na ugomvi. Nataka kufahamu kwenye mabadiliko ya kiroho ya Konki, wale watu ambao pia unahisi ulishawakosea kwa kuwazungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, umefikiria kuwaomba labda msamaha ili kila kitu kiwe sawa, uendelee kumtumikia Mungu?
Uwezo ukaomba msamaha wakati unakosa. Shanaelewa vizuri. So siwezi kuomba msamaha kwa dhulumati, kuomba msamaha kwa jizi, kuomba msamaha kwa jitu ambao linaishi kinyume na amri 10 za Mungu. Kwa hiyo siwezi kuomba msamaha kwa watu kama hao.
Na ndio maana hivi vyombo vyote vya habari hivi TV na radio, VGTV vyao na mi hizi ndio TV kubwa hizi.
Tuliona juzi mkuu wa mkoa
Yaani hapa nyinyi hapa mpaka Marekani wanaona. Shanaelewa vizuri. Lakini hivi VGTV vyao hivi, VG radio vyao hawawezi kunizima na siwezi kuomba msamaha.
Konki, wiki kadhaa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila alisema kwamba anapanga kukutembelea na aweze kuzungumza na wewe. Ni siku kadhaa zimepita, nataka kufahamu, je, ushaonana naye na ashakutembelea labda?
Ya, mimi na Mheshimiwa Albert Chalamila tunawasiliana mara kwa mara. Shanaelewa vizuri. Kama alivyosema anakuja kunitembelea na sio tu mara moja, tunawasiliana kama kawaida. Kwa hiyo mimi na serikali sina ugomvi na viongozi. Naibu waziri wa sanaa Mwana FA Mohamed Mwinjuma tunawasiliana mara kwa mara. So niko vizuri. Niko vizuri, niko vizuri. Yeah.
Sawa, tumeona sasa hivi wasanii wengi wanakimbilia kwenye kufungua makampuni ya kubeti kama hivi tumeona Harmonize amefungua kampuni yake ya kubeti. Labda hii inaashiria nini wasanii?
No, mimi nimependa sana Harmonize alichokiongea wakati anafanya uzinduzi wa hiyo kampuni yake ya kubeti, kwa sababu nimempenda do, kwa sababu ni mkweli. Unajua redio hizi frequencies zote sijui 88.9 sijui 88 ngapi, hizo frequencies zina watu toka serikali ilivyotangaza kuna ununuzi wa frequency. Watu walionunua frequency mwanzoni kabisa walikuwa kina Mzee Mengi, ndio hizo Radio 1, kina Diallo hizo Star TV, Radio Free, Shanaelewa, Clouds au 88.9 kina Mzee Kusaga babao na kina Joseph. Hao ndo waliwahi frequency hizo 88 za mwanzo ambazo hata kwenye radio unasikiliza. So kuna frequency kuanzia 100 kwenda mbele huko kwenye gari huwezi kuipata. Kila mkoa una frequency. Kwa hiyo kuna watu wanaomiliki frequency ya radio hata kama iko Morogoro, lakini haiko hewani, ila mimi tu kama naimiliki nailipia kodi. Sawa, ila haiko hewani. So unapokuja wewe unataka kuichukua ile frequency, tunaweza tukakaa chini nikakutumia, ukanitumia mimi kama Konki Master, mtu maarufu, nikatangaza nimefungua radio yangu, nimefungua TV yangu, kumbe mwenye radio na TV ni wewe huko nyuma. Ndio kama mambo ya Wasafi Media, ndio hao wenye Clouds, lakini huku kila mtu anajua ni Diamond. Ishaelewa bwana. So Harmonize kazungumza ukweli, na yeye kashaombwa sana kufungua radio na TV na watu wenye hizo frequency, lakini haijafika kuwa hajakubaliana, labda hawajafikia mwafaka. Lakini unaweza ukashangaa kuna Konde FM, kuna Konde TV, kama watakubaliana na hao wanaomiliki hivyo vyombo vya habari, na yeye aipromote kwa sababu ni mtu maarufu, ana mashabiki. Kwa hiyo sasa hivi staili ya kutumia watu maarufu kwenye hizi TV na radio au kampuni za kubeti, wasanii wanatumika ili iwahi kujulikana kwa sababu msanii ana mashabiki. Shana, lakini wenye mali wapo. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo Harmonize hiyo kufungua Wasafi Bet nini hiyo, hao na wenyewe, hao Wasafi Bet hao na wenyewe wamejipanga, na wamekuja na Harmonize, watakuja wengine kama ulivyoona kipindi kile Alikiba kaja na Mofa nini Mofaya ikapotea.
Mofaya.
Shanaelewa. Nani mwingine, Diamond alikujaga na karanga za wale jamaa wa Lebanoni na zenyewe ikapotea. Kwa hiyo wanapata, kuna riziki wanaipata, siwezi kuponda, lakini ninachokichukia kujiweka kifua mbele eti mimi na TV na radio. Kuwa mkweli, hayo mambo hata Marekani yapo. Kuna perfume tunaziona anazitangaza Kanye West, lakini wenye kampuni wapo. Kuna pombe anazitangaza 50 Cent, lakini yeye ana share yake kidogo, lakini wenye ile pombe wapo. So ukweli huo ndio tunautaka kwenye taifa hili, na ndio maana wasanii wa Tanzania wanajitangaza sana, wana pesa, lakini akiumwa kidogo tu analia kwenye vyombo vya habari kama mbwa mwenye fungus, anaomba msaada wa matibabu. Sasa hayo makampuni yako wapi? Mara unasema nimelipwa kwenye show milioni 100, ziko wapi? Mbona unaanza kulia Mama Samia, Mama Samia, naomba msaada wa matibabu? Huoni? Hamwasikiagi? Sasa hizo pesa ziko wapi? Mbona mnatusumbua?
Okay.
Mbona mimi nimeumwa toka 2021, mbona sijang'aka ng'aka? Naomba mchango wa matibabu. Mambas, we live your life man.
Okay. Kwa hiyo kumbe kuna tabia ya wasanii ku fake life.
Wewe ni kipofu au ni kiziwi?
Au ndio? Kwa hiyo
Wewe ni mwandishi wa habari. Yaani sorry kama hilo. Natakiwa niulize Nandina mmoja anaishi Kigoma vijijini. Kwa Kwa sababu kuna wana kijiji huko mikoani wakimwona Dudu Baya kashuti video kwenye ndege, waga wanabisha ndege yake ile, wanajua
Konki katoboa.
kumbe nimeazima eh. Wakiniona kama alivyokuwa anaona Kanumba anaigiza kwenye magorofa, Range Rover, magorofa ya Kanumba yale, ndio tunao ndugu zetu vijijini huko. Hata ndugu zangu wako Magu, wako huko, wakiona Dar es Salaam wanajua ni Ulaya. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo fake life ndio fungus, ni sumu kubwa sana kwenye sanaa yetu, maisha ambayo sio ya uhalisia. Steve Nyerere namsifu sana, huwa anazungumza ukweli. Ushanielewa? Alisema hata juzi kati baada ya kutoka Korea, wasanii wanajifanya maisha ni mazuri na nini, lakini wakiumwa ni yani, wasanii wa Tanzania ni maombaomba. Wakiona tu mtu ana hela ni machawa, wakiona tu tajiri fulani kaibuka Tanzania wanashinda sebuleni kwake. Ushanielewa bwana? Ndio walivyo, ni machawa. So kwa nini mimi ni star, nina hela yangu, kwa nini we chawa wa mtu kweli na kuingia akilini hiyo? So ni lazima tuwe wa kweli, kwa sababu dhambi kama hii inawafanya kuna watoto wanaacha shule wanakimbilia kwenye mziki. Kuna watoto wanaacha shule wanagombana wazazi wanakimbilia Bongo Movie. Lakini Bongo Movie mimi ninavyowajua hawa wa kike, 90% walichonacho ni udangaji, 10 tu ndio sanaa. Hata wanamuziki hao wa kike wanajiuza kama mbwa wenye fungus. Utamkuta yuko kama kaweka hotelini wala, lakini akirudi kwenye, ninamiliki gari, muziki umenilipa, movie zimenilipa. Sio movie wala sio muziki. Hilo gari umelipata kwa sababu ni malaya, unajiuza. Kwa kuna watoto wanaingia. Muulizeni Vanessa Mdee, kwa nini alikimbia muziki? Aliyaona hayo, akaona mbona iko hivi, kumbe huyo akakimbia Marekani huko katulia. Kwa hiyo hivi vitu sisi tulio ndani, huko nje ya chupa huwezi kujua. Sisi tulio ndani hii chupa ndio tunajua kilicho ndani ya chupa. Ninachowaambia tu wasanii, tuache fake life. Kuna watu mpaka mikoani unaishi kwenye gorofa, sema hili gorofa nimepanga au nimepangishwa na bosi wangu, lakini sio unajipiga piga mapicha unaishi kwenye gorofa. Siku umekufa unapelekwa kwenu, ndugu wanakuja wanataka ile gorofa, wanaambia gorofa hili sio la kwake. Si aibu hiyo? Yes.
Sasa kwa kumalizia, labda game ya muziki wa Bongo Flava hapa ilipofika unaonaje?
Imebuma, imebuma, imebuma kwa sababu watu wamechoka mapiano, watu wamechoka kuiga Nigeria. Tunahitaji muziki wetu. Na sasa hivi Dar es Salaam, nyinyi ni mashahidi, watu sasa hivi wamerudi hadi new generation, umri wa kina Rayvanny, wa kina Harmonize, kusikiliza muziki wa zamani. Watu wanaenda kwenye liquor store sasa hivi, wamechoka kwenda disco disco kusikiza muziki ule. Watu wanakesha kwenye liquor store na kila mtu ana simu yake, ana bluetooth, anaweka pale, ana playlist yake, na ndio maana unaona muziki sasa hivi. Hivi wewe sasa hivi ukikaa kabisa, kuna mtu Jumamosi, Jumapili unaweza ukakuta watu wamekaa sehemu wanasikiza top 10 ya radio. Nakuuliza wewe,
Labda watazamaji watatoa comment hapo.
kuna mtu kaweza anasikiliza top 20 ya radio fulani? Hakuna, kwa sababu hakuna jipya. Radio hazina jipya, TV hazina jipya. Shanaelewa? Watu sasa hivi kila kitu wanakipata kwenye simu, na ndio maana unakuta sasa hivi ligi ya Tanzania ikianza hapa, watu wote wako Jumamosi, Jumapili kuangalia Simba na Yanga. Shanaelewa? Ukija Jumatatu mpaka Jumanne watu wako bize na Azam tu kuangalia tamthilia za Kituruki. Sio, umeelewa starehe ilipo ya Tanzania? Movie za Kituruki na Simba na Yanga. Hawasikilizi radio na TV sasa hivi kwa sababu hakuna jipya, muziki ni ule ule. Ukienda klabu muziki ule. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi watu wanakaa kwenye liquor store hizi bar ndogo, mtu anaweka muziki anaoji usikia yeye. Kwa hiyo game in short imedumaa.
Pamoja sana Konki Master.
We live your life man. Hakuna wa kunizima, najizima mwenyewe, najiwasha mwenyewe. Mambas 24, we live your life man.